Kila mmoja anao wajibu wa kutoa mchango wake kwenye taifa hili. Kwa hiyo wale walipa kodi, lile tendo la kulipa kodi maanake ni tendo la kizalendo, lakini pia ni tendo ambalo kila mmoja wetu lazima aone fahari ya kulipa kodi, kwa sababu huo ndio mchango wake kwenye ujenzi wa taifa letu. Ndio maana hata katika kauli mbiu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania wanasema pamoja pamoja tunajenga taifa letu. Kwa maana yake ni juhudi za pamoja na jitihada za pamoja. Kwa hiyo hata katika ulipaji wa kodi basi tunaendelea kuwapongeza kwa kitendo hicho cha kizalendo. Na katika tuzo hizi tunasema kodi yetu maendeleo yetu. Kwa ni kauli ambazo zinaonyesha ushirikishwaji wa pamoja, kwamba sio jambo la mtu mmoja, lakini la kwetu sisi sote, kwa sababu kodi yetu ndiyo maendeleo yetu. Uwepo wenu hapa unaendelea kuonyesha utayari wenu wa kushiriki na kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye siku zote ameendelea kuhimiza kila mtu anayestahili kulipa kodi alipe kodi stahiki, lakini kwa hiari, lakini pia kodi hiyo ilipwe kwa wakati. Kwa hiyo ndio amekuwa msisitizo wa Mheshimiwa Rais wakati wote. Kila mmoja kwenye biashara yake, kwenye ulipaji wake wa kodi. Ndio maana hata sisi watumishi wa umma tunalipa kodi. Kila mmoja anatakiwa alipe hiyo kodi kwa hiari, tena kwa wakati, lakini kodi iwe kodi stahiki. Kwa hiyo lazima tuone fahari hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ametuonyesha njia na ametoa maelekezo mara kwa mara. Lakini hili linawezekana ikiwa kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya Mamlaka ya Kodi Tanzania kwa maana ya TRA pamoja na wadau wao ama wateja ambao ni wadau wetu na wateja wetu kwa maana ya walipa kodi. Kwa kunapokuwa na haya mahusiano ya karibu, ndio hata ule uhiari, hata huo ulipaji wa kodi kwa wakati tutaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunayaona sisi sote. Lakini pia tunapokuwa tunatekeleza majukumu hayo sisi sote kwa pamoja, ni vema tukaendelea kuzingatia kama ambavyo tumekuwa tukizingatia wakati wote weledi, uwajibikaji, lakini pia uaminifu. Sasa hii inakwenda pande zote mbili, kwa mamlaka kuzingatia weledi, uwajibikaji kwa wakati, lakini pia uadilifu katika ukusanyaji wa kodi. Na tunapoendelea kuwaelekeza mamlaka ya mapato kuwajibika katika hili, hata sisi walipa kodi kwa maana ya wafanyabiashara, na sisi pia lazima tuwe waaminifu. Na uaminifu wetu ni kuhakikisha kwamba tunalipa kodi stahiki bila kuficha jambo lolote lile, kwa sababu kufanya hivyo tutakuwa hatulitendei haki taifa hili. Na katika hili niendelee kuwapongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania ngazi ya taifa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya ya ukusanyaji wa kodi. Mkurugenzi hapa ameeleza mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, lakini hata sasa katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao wa 24/25, na ameeleza dhahiri hadi kufikia Disemba tumekusanya trilioni zaidi ya 16, wakati lengo lilikuwa ni trilioni 15. Maana yake ni kazi nzuri na kubwa ambao wanaendelea kuifanya. Tuwapigie makofi kwa kuwapongeza, kwa sababu ndio ambao wanatekeleza majukumu hayo. Lakini hata ukiangalia katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, bado pia kazi kubwa na nzuri inaendelea kufanywa. Na hii sasa ni kwa ajili yetu sisi sote, kwamba tumekasimia kukusanya bilioni 299, lakini hadi kufikia Januari tuko bilioni 190. Kwa maana yake pia tumepiga hatua kubwa katika yale malengo, tuko zaidi ya asilimia 100 katika kipindi hicho cha ukusanyaji. Sasa hizi zote ni jitihada zetu sisi wote kwa pamoja, walipa kodi, lakini pia mamlaka kwa maana ya watumishi wa TRA kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Hongereni sana. Ni dhahiri ya kwamba ili serikali yetu iweze kuendelea kuwahudumia wananchi, kutoa huduma zote za kijamii, lakini pia kuboresha miundombinu kwa ajili ya ufanyaji wa biashara na ukuzaji wa uchumi, tunategemea ukusanyaji wa fedha ambazo ndio zinakwenda kutafsiri utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Katika sekta zote, ikiwa ni ujenzi wa barabara kwa ajili ya kusaidia usafiri na usafirishaji wa bidhaa ndani ya maeneo yetu, kwa maana ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, lakini pia taifa letu kwa ujumla. Tunategemea utekelezaji wa miradi hiyo unategemea fedha ambazo tumeelezwa hapa na hatua kubwa zimepigwa. Zaidi ya asilimia 70 inatokana na kodi zetu za ndani katika utekelezaji wa bajeti ya serikali. Kwa maana yake huo wote ni mchango wetu. Lakini pia hata katika madaraja, ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya, huduma za elimu na huduma nyingine yoyote ile ambayo unaweza kuhitaji. Serikali inapokwenda kuwahudumia watu, maana yake inawahudumia kutokana na hiyo miundombinu ambayo imetengenezwa au imetekelezwa kupitia ulipaji wa kodi zetu. Kwa kila mmoja lazima aone fahari katika mafanikio haya, kwa sababu upo mchango wake. Na hata kama ni mfanyabiashara au mlipa kodi mdogo, kwa sababu zipo scaling. Zipo scaling kwamba kuna wale walipa kodi wakubwa, wakati, lakini pia wadogo. Kwa hiyo kila mmoja ana mchango wake na serikali inaendelea kutambua mchango huo. Ndio maana leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuendelea kupongezana. Kwa hiyo haya mafanikio ambayo tunaendelea kuyapata ni mafanikio yetu sisi sote kwa pamoja.